Ukraine imeongeza shinikizo kwa washirika wake kupata mifumo na makombora ya ulinzi wa anga, lakini safari hii ombi limeelekezwa kwa nchi ambayo yenyewe iko chini ya tishio la mara kwa mara la makombora kutoka Korea Kaskazini, Korea Kusini. Kwa mujibu wa ripoti ya The Chosun Daily iliyochapishwa Agosti 24, Ukraine iliomba Korea Kusini kutoa makombora ya kisasa ya kuzuia mashambulizi ya anga aina ya Patriot PAC-3. Ombi hilo linadaiwa kuwasilishwa kupitia njia ya kidiplomasia na kiusalama, huku mshauri mkuu wa Rais Volodymyr Zelensky, Alexander Kamyshin, akiripotiwa kutembelea Seoul mapema Julai na kufanya mazungumzo na maafisa wa Wizara ya Ulinzi pamoja na Taasisi ya Ununuzi wa Kijeshi ya Korea Kusini. Ukraine ina sababu kubwa ya kutaka makombora hayo. Katika vita vinavyoendelea na Urusi, Kiev inakabiliwa na changamoto kubwa ya upungufu wa makombora ya kuzuia makombora ya ballistic, na Rais Zelensky amekuwa akisisitiza kwamba ulinzi wa anga ni moja ya mahitaji makubwa zaidi ya Ukraine, hasa wakati Urusi ikiendelea kutumia makombora na ndege zisizo na rubani dhidi ya miundombinu ya Ukraine. Lakini kikubwa zaidi, Seoul imeonekana kuweka mstari mwekundu katika ombi hilo. Sababu ya kwanza ni usalama wake wenyewe. Korea Kusini inaishi chini ya tishio la makombora ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo, kutoa makombora ya kisasa ya PAC-3 kungeweza kupunguza akiba ya silaha ambazo Seoul inazihitaji endapo kutatokea mzozo mkubwa katika rasi ya Korea. Korea Kusini inamiliki toleo lililoboreshwa la Patriot PAC-3 likiwemo PAC-3 MSE ambalo lina uwezo wa kukabiliana na baadhi ya makombora ya ballistic. Chosun Daily inaripoti kwamba mfumo huo unatathminiwa kuwa na uwezo wa kukabiliana na makombora kama Iskander M yenye uwezo wa kufanya manuva wakati wa safari. Sababu ya pili ni Urusi. Seoul inaogopa kwamba kutoa silaha hatari moja kwa moja kwa Ukraine kunaweza kuchukuliwa na Moscow kama hatua ya Korea Kusini kuingia zaidi katika vita hivyo. Hili lina umuhimu mkubwa kwa sababu Urusi imeimarisha uhusiano wake wa kijeshi na Korea Kaskazini. Kwa upande mmoja, Pyongyang imekuwa ikiisaidia Moscow katika vita vya Ukraine. Korea Kusini inasema ushirikiano wa kijeshi kati ya Korea Kaskazini na Urusi ni tishio moja kwa moja kwa usalama wake. Kwa upande mwingine, Seoul haitaki kuchukua hatua ambayo inaweza kuifanya Moscow kuongeza zaidi msaada wake wa kijeshi au kiteknolojia kwa Pyongyang. Na hapo ndipo kinachofanya swala hili kuwa gumu kwa Korea Kusini. Ukraine inaweza kusema Korea Kaskazini inaipa Urusi wanajeshi na silaha, kwa nini Korea Kusini isiisaidie Ukraine? Lakini mtazamo wa Seoul ni tofauti kabisa. Ikiwa Korea Kaskazini itapeleka makombora ya Patriot Ukraine, Moscow inaweza kuona hilo kama sababu ya kuimarisha zaidi ushirikiano wake na Pyongyang. Hilo linaweza kusababisha ongezeko la kiteknolojia, mafunzo au uwezo wa kijeshi wa Korea Kaskazini, jambo ambalo Seoul inataka kulizuia iwezekanavyo. Kwa hiyo, swala hili si tu kuhusu Ukraine pekee, ni sehemu ya mchezo mpana wa usalama unaounganisha vita vya Ukraine na rasi ya Korea. Ripoti ya Yonhap pia inaonyesha kwamba serikali ya Korea Kusini imeendelea kusisitiza kuwa msaada wake kwa Ukraine umejikita katika maeneo kama misaada ya kibinadamu, nishati, miundombinu, afya na elimu, huku ikiepuka kutoa silaha hatari moja kwa moja. Hata hivyo, Seoul haijaacha kabisa uwezekano wa kuisaidia Ukraine katika eneo la ulinzi wa anga. Chosun au Chosun Daily kama utakavyopenda, inaripoti kwamba serikali iliwahi kuangalia uwezekano wa kusaidia Ukraine kwa kutumia mfumo wa Korea Kusini wa Cheongung 2 badala ya Patriot. Tatizo ni kwamba uzalishaji wa Cheongung 2 tayari umefungwa na mikataba ya mauzo kwa nchi kama Saudi Arabia na Falme za Kiarabu, hivyo kupata kiasi cha ziada kwa ajili ya Ukraine si jambo rahisi kwa muda mfupi. Jambo lingine muhimu ni kwamba shinikizo kwa Seoul linaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Zelensky amesema hadharani kwamba Ukraine inahitaji msaada wa Korea Kusini katika mifumo ya ulinzi wa anga. Aidha, aliyekuwa makamu wa rais wa Marekani Mike Pence alitoa wazo la kutumia makombora ya kuzuia mashambulizi yanayotengenezwa Korea Kusini kusaidia kukabiliana na mahitaji ya Ukraine na washirika wengine. Lakini hata kama Korea Kusini ina uwezo wa kiteknolojia, swali kubwa ni kama ina utashi wa kisiasa wa kutumia uwezo huo katika vita vya Ukraine. Na hapo ndipo jibu la Seoul linaonekana kuwa wazi: usalama wa taifa lake unatangulia kwanza. Kwa Ukraine, kukataliwa kwa ombi hili ni pigo jingine kwa sababu PAC-3 ni miongoni mwa silaha muhimu katika safu ya ulinzi dhidi ya makombora ya ballistic. Ukraine tayari inajaribu kuongeza upatikanaji wa makombora ya Patriot kutoka kwa washirika mbalimbali, wakati mahitaji ya interceptors yakiwa makubwa zaidi. Kwa Korea Kusini, hata hivyo, kutoa makombora yake ya hali ya juu kunaweza kuwa na gharama kubwa zaidi ya kijeshi pamoja na kidiplomasia kuliko faida inayopatikana. Kwa mtazamo mpana zaidi, uamuzi huu unaonyesha jinsi vita vya Ukraine vinavyopendelea kuathiri mizani ya usalama katika maeneo yaliyo mbali na Ulaya. Urusi imepata msaada kutoka Korea Kaskazini, Ukraine inatafuta msaada kutoka Korea Kusini, huku Seoul ikijaribu kuhakikisha kwamba msaada wa Kiev haugeuki kuwa tishio jipya kutoka Pyongyang. Kwa kifupi, Korea Kusini haikatai Ukraine kwa sababu haina uwezo wa kuisaidia. Inaonekana kusita kwa sababu kila kombora la Patriot litakalotumwa Ukraine linaweza kuwa na athari kwenye hesabu yake ya kijeshi dhidi ya Korea Kaskazini na uhusiano wake na Urusi. Hivyo, vita vya Ukraine vinaendelea kufungua mstari mwingine wa ushindani wa kimkakati. Moscow na Pyongyang upande mmoja na Kiev na Seoul wakitafuta ushirikiano upande mwingine. Lakini kwa sasa Seoul inaonekana kutaka kusaidia Ukraine bila kuvuka mpaka ambao unaweza kuhatarisha usalama wake mwenyewe.